Tuko Tanga, tumewakusanya wajumbe wa bodi za zabuni za halmashauri zote 12 ambazo ziko katika kundi la kwanza la utekelezaji. Na lengo la kukutana hapa ni kupeana uelewa wa nini kinachofanyika, kwa sababu miradi hii ni ya Benki ya Dunia, kidogo inatofautiana na ile miradi yetu tunayofanya ya ndani. Kwa hiyo zile taratibu za Benki ya Dunia na miongozo mbalimbali ambayo ya kimataifa ambayo inatakiwa izingatiwe katika utoaji wa zabuni kwenye hii miradi, ni vizuri tukapeana sisi kama wajumbe wa bodi ya zabuni tukapitishana, kwa sababu at the end sisi wajumbe wa bodi ya zabuni ndio tunaenda kukaa kupitisha zile evaluation reports za kuwapata wakandarasi na wasimamizi wa miradi hii. Mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya miji ya Tanzania kwa kuhusisha ushindani. Mradi huu ni wa kwetu, unafadhiliwa na serikali kuu ya Tanzania kupitia mkopo wa masharti nafuu wa Benki ya Dunia. Na mradi huu unaratibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, ambao ndio wamekasimiwa mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa mradi huu, na tekelezwa na halmashauri za miji 45. Na miji hii 45 imegawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ambalo ndio litakaloanza utekelezaji wa mradi huu ni kundi la miji 12, na kundi la pili ni kundi la miji 15, na kundi la tatu ni kundi la miji 18. Kwanza, katika makubaliano ya serikali na Benki ya Dunia, makubaliano ya kwanza ni mradi huu utekelezwe kwa jumla ya dola za Kimarekani milioni 410 kwa miji yote 45, na fedha hizi ni bila kodi ya ongezeko la thamani VAT. Na katika utekelezaji, Benki ya Dunia wameridhia kuanza kwa kutoa jumla ya dola milioni 278. Fedha hizi ndio zitatoka kwa ajili ya kuanza utekelezaji kwa awamu ya kwanza. Na katika fedha hizi dola milioni 110 ndio zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ya miji ya awamu ya kwanza, hii miji 12 ya awamu ya kwanza. Hivyo tunaishukuru sana serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa TAMISEMI na mtendaji mkuu wa TARURA kwa usimamizi mzuri wa miradi hii mpaka hapa tulipofikia katika hatua ya kuanza utekelezaji. Tunaishukuru serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kuanza utekelezaji wa miradi hii ya TACTIC. Miradi hii kama mnavyofahamu imesambaa karibu nchi nzima ya Tanzania, na lengo kubwa ni kwenda kuboresha miundombinu ya miji yetu na kujengea uwezo taasisi ama halmashauri ambazo zinakwenda kutekeleza miradi hii. Tunashukuru kwamba tumefikia hatua ya kuanza utekelezaji wa miradi hii na baada ya kutimiza matakwa yote ya ufadhili wa mradi huu ambayo tulipokea kutoka kwa Benki ya Dunia. Kwa awamu hii ya kwanza ya miji 12 usanifu umeshakamilika, nyaraka za zabuni zimeshatangazwa, na sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya kupata wakandarasi na wasimamizi, I mean consultants, kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa miradi hii. Miradi hii inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Mnamo mwezi wa 7 mwaka huu tutashuhudia wasimamizi, I mean consultants, wataingia kwenye maeneo ya miradi kwa ajili ya kuanza kupata takwimu za awali. Then mwezi wa 8 wakandarasi wataingia na kuanza ujenzi kwa awamu hii ya kwanza.